Nawashukuru sana kwa imani ambayo mlinipatia miaka 5 iliyopita, na ninaamini mtaenda kunipa 5 tena. Na leo nimesimama kwa heshima na unyenyekevu, mnipe miaka 5 tena, ili safari hii ambayo tulianza pamoja mwaka 2020 niende kuiendeleza kwa kishindo. Kwa hiyo naomba niwahakikishie ndugu zangu, kama mnavyofahamu tulipotoka ni mbali. Kasulu ambayo nimeikuta 2020 na ya Kasulu ya sasa ni mambo mawili tofauti. Tumefanya mambo mengi kwenye sekta ya elimu, kwa sababu huko mimi ndio nyumbani. Tumeweza kujenga shule mpya za sekondari 9, shule mpya za msingi 6, na hapa ninapozungumza kuna shule ambazo fedha imeingia milioni 342 kwa shule ya msingi Kasange na milioni 342 kwa ajili ya shule ya msingi Kabanga Mazoezi. Lakini pia hapa ninapozungumza shule ya Kabanga Mazoezi ni shule ya wanafunzi wenye mahitaji maalum. Tuna milioni 272 ambazo zimeingia kwa ajili ya kujenga mabweni mawili katika shule ya Kabanga Mazoezi. Walimu shirikisho, na washukuru sana. Nimewasikia kwenye shairi lenu. Naomba niwaambie yale mliyoyasema nimeyapokea, na kwa hakika nakubaliana nanyi kwamba tunahitaji kuwekeza nguvu zaidi katika nyumba za walimu. Lakini hapa ninapoongea Mwanga B tumepeleka milioni 52, nyumba ya walimu mchakato wa kujenga utaanza wakati wote huo. Kwenye upande wa barabara, nafahamu kwamba tumekuwa na changamoto kubwa ya miundombinu, lakini namshukuru sana Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kunielewa na kwa kuendelea kuwa anaongeza bajeti kwa ajili ya miradi ya barabara. Wakati mimi naanza uongozi wangu, bajeti ya TARURA ilikuwa kama bilioni 1 na milioni 113. Lakini mwaka wa kwanza Dr. Samia akaipandisha mpaka bilioni 3 ambayo imetuwezesha kuendelea kuweka lami. Mnafahamu pale mji wetu ulikuwa ni vumbi tupu, lakini sasa hivi tumeweza kuwafikia pale barabara kwa Mauseni, huku upande wa GTZ, na hapa ninapoongea tunatarajia kuweka barabara ya kilomita 2 kuanzia halmashauri, tutapita Serengeti mpaka Uwazi. Lakini pia tunategemea kilomita 3 ambayo itaanzia makaburini pale itaenda mpaka Kigondo kule kuunganisha na Ring Road. Lakini pia tuna barabara ya kutoka Kimobwa inaenda Kabanga mpaka Mwanga mpaka Kasumo, nayo tunaenda kujenga kwa kiwango cha lami. CCM oye! Kwa hiyo kwenye upande wa miundombinu, ndugu zangu, nimesimama hapa kwa heshima na unyenyekevu mkubwa. Mnaona wenyewe kazi ambayo imefanyika kwenye barabara, lakini niseme hatujafika mwisho. Hapa Ruhita tunapoongea sasa hivi tunawaunganisha Ruhita Mubondo, tayari tumeshajengea daraja pale, daraja la Ruhita karibu na sekondari, na hii barabara tunaenda kuiwekea, tunaijenga kwa kiwango cha changarawe ambayo itaanzia Mubondo mpaka Ruhita. Kwa hiyo pale kwenye kalvati kuna tuta lile, ndugu zangu, pale hatujamaliza. Naombeni mitano tena, taanzia na hapo nisawazishe barabara yenu inyooke vizuri kwenda Kigondo. Lakini Ruhita tunaunganisha na Kigondo. Kwanza tunaanza Ruhita Mubondo, lakini tunaenda tena Ruhita Kigondo. Na nyie mnaona kazi pale inaendelea ya daraja. Kazi haijakamilika, naombeni mitano tena nikamilishe. Naomba imani kwa Chama cha Mapinduzi, imani kwa Profesa Joyce Ndalichako, kwa Dr. Samia Suluhu Hassan na kwa madiwani, ili niendelee kukamilisha miradi ambayo ni mikubwa ambayo tunaendelea kuitekeleza. Kwa hiyo ndugu zangu wa Kigondo, hatutaishia hapo kwenu, na Kigondo na nyie nawapeleka mpaka mjini. Tunaenda kuunganisha Ruhita Kigondo mpaka Kasulu, lakini pia tutajenga barabara ya lami pale TRA kipande cha kilomita 500. Kwa hiyo ndugu zangu, mambo yako mengi mazuri kwenye ilani yetu. Naomba imani yenu ili tuyatekeleze. Kwenye sekta ya afya, Tumefanya mambo mengi makubwa. Tumeweza kujenga zahanati 11, vituo vya afya viwili, tumefanya ukarabati mkubwa wa hospitali ya wilaya kwa thamani ya shilingi milioni 900. Lakini pia tumeimarisha sana kituo chetu cha afya cha Kiganamu. Tumejenga jengo la wagonjwa mahututi katika hospitali yetu ya wilaya lenye thamani ya milioni 250. Lakini tunatarajia kuongeza vituo vya afya na kipaumbele tutaanzia kata ya Murufiti pamoja na kata ya Msambara. Naomba mnipe mitano tena ili tuendelee kuimarisha afya za Wanakasulu. Natambua kwamba afya ndio mtaji wa wananchi.